Siku moja nilienda Zanzibar huko. Basi tumeenda Zanzibar, ikafika wakati wa kula, tukaenda kula sehemu moja hapo. Kila tukila, kila chakula kitamu sana. Mimi na watoto wote tunatamani kula kila wakati sehemu ile ile, hatutaki kubadilisha. Baadaye tukamuuliza yule mwenye ule mgahawa, hivi nyinyi hapa huwa mnapikaje? Mbona chakula chenu kiko so tasty, kitamu kweli kweli, na hatutaki kubadilisha kwenda sehemu nyingine? Basi wakatuelezea wanavyopika pika. Mama mrembo akachukua ile formula ya upishi wao akaileta nyumbani, lakini alituambia kitu cha ajabu. Alisema, kwani unafikiria ni nyinyi tu mnashangaa? Hivi tunavyoongea, yule mpishi mkuu kachukuliwa na mheshimiwa rais aende kumpikia Ikulu. Kwa nini? Kwa sababu kabla hajawa rais alikuwa akienda kwenye ule mgahawa na anafurahia sana kile chakula na ile testi. Kitu kile kile kidogo cha kupika kikamtoa jikoni kikamwingiza Ikulu jikoni. There is something ambayo ni kitu kidogo sana, wewe unaweza ukakidharau, lakini watu ndicho ambacho wanapenda na kinakusogeza mbele ya watu wakubwa. Hiko kitu ni kitu gani? Na ukikiweza kukigundua, ujue umepiga hatua kwenye kutambua kipaji chako. Unatakiwa ufocus kwenye hilo eneo. Ukitaka kujua Mungu amekuumba kwa ajili ya kitu gani na ufanye kitu gani, zingatia tu haya mambo tunayoongea leo. Unaweza ukapata lile kusudi la Mungu maishani mwako, and then you focus on it. Jikite mule ndani. Ukiwa shuleni, wewe ni mwanafunzi, utasikia ikifika somo la hesabu, kwa sababu una uwezo usiokuwa wa kawaida, walimu wanasema kwenye hesabu kamsikilizeni yule, kamsikilizeni yule, mbona yule alifanya vizuri. Inakutengenezea nafasi katika maisha. Ukiwa nyumbani, kuna kazi ukiifanya kila wakati, baba, mama wanapenda wewe ufanye kile kitu, hawataki mtu mwingine akifanye. Kipaji, zawadi ya asili ambayo Mungu kaiweka kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, kinakutengenezea nafasi. Mimi shughuli yangu moja kubwa ni kufundisha. I just stand and teach. Kwa hiyo nikiwepo kanisani nafundisha, lakini mitaani nafundisha. Nikifundisha inanitengenezea nafasi kwenye maisha yangu. Unasikia njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Kadiri wanavyokuita wanakupa na nauli, inakutengenezea nafasi maishani. Haleluya. Kitu gani ambacho ukikifanya kinakutengenezea nafasi nyumbani, ofisini, kwa majirani, kwenye biashara, kwenye kanisa? Unasikia mchungaji anasema kitu fulani, kitu fulani tumpe mtu fulani, yule anaweza kukifanya vizuri zaidi. Jina la mwingine halitokei kwa wepesi kama linavyotokea jina lako. Hii ni dalili ya kwamba inawezekana una kipaji ndani yake. Tukisema tuimbe nyimbo fulani, fulani aimbe. Tukisema tupige wimbo fulani, fulani ndio tunamhitaji. Tukisema leo tunapika nyumbani pilau, wengine mnaambia nyinyi msipike bwana fulani, tunaomba yule ndio apewe nafasi atupikie. There is something unique ambayo inakutengenezea nafasi. Ukiona hiko kitu kinakusogeza na kinakupa nafasi, ujue kuna uwezekano mkubwa ndio eneo ambalo Mungu amekubariki na amekupa kipaji. Andika mambo matatu ambayo mara kwa mara yanakutengenezea nafasi ama fursa unapokuwa na watu mbalimbali. Jambo linalokupa nafasi katika jamii, hilo jambo Biblia inasema ni zawadi, ni gift, ni kipaji, ni uwezo wa asili ambao Mungu amekujalia, ambao unatakiwa uutumie kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya kujikimu na kwa ajili ya kusukuma maisha mbele. Twende jambo la pili. Dalili ya pili itakayokusaidia uweze kujua kipaji chako na hivyo ukitumie katika maisha ama katika kazi ama katika biashara ama katika eneo jingine lolote ambalo Mungu atakuwa amekuweka, ni kitu ambacho kinakupeleka mbele ya wakuu. Wakuu. Kitu chenye kukupeleka mbele ya wakuu. Wakuu kwa lugha nyepesi ni viongozi. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, halafu inasema humleta mbele ya watu wakuu. Ukiwa nyumbani kuna viongozi. Baba ni kiongozi, mama ni kiongozi. Kuna kitu ambacho mara kwa mara kinachipuka ndani yako na kinakuunganisha wewe na wao kwa sababu ya kitu fulani tu ulichonacho. Ukikifanya unasema huyu tunataka atuongoze katika hii. Ukiwa shuleni, wewe ni mwanafunzi, kuna jambo ambalo ukilifanya linakupeleka mbele ya wakuu. Wakuu wako ni walimu. Kwa walimu watakaa pale, watakwambia hey, tukifika kwenye historia fulani bin fulani, tukifika kwenye geography fulani bin fulani, tukifika kwenye physics, yule mkuu ambaye ndio mwalimu anakuinua na una uhusiano naye wa karibu kwa sababu tu ya kitu kimoja tu unachofanya vizuri kuliko kitu kingine. Kwa kinakusogeza mbele ya wakuu, mbele ya viongozi. Kama wewe upo kwenye mazingira ya kazi ama haupo kwenye mazingira ya kazi lakini unajitolea kusaidia shughuli mbalimbali, kuna jambo ambalo viongozi wako wana tabia ya kulizungumza mara kwa mara, na wakiwa na changamoto ama wakihitaji msaada wanasema, kijana fulani, unaweza ukatusaidia kwenye hii, unaweza ukatusaidia, yule ni mzuri zaidi kwenye hiki. Kile kitu ambacho kinakusogeza mbele ya watu wakubwa, inawezekana una kipaji nacho. Tunaenda kwenye jambo la tatu litakalokusaidia kutambulisha kipaji chako ama kitu ambacho kitakusaidia kukutoa kwenye maisha. Ni kitu ambacho kikifanya unafanikiwa vizuri sana na unakifanya kwa ufanisi sana, vizuri sana. Kila mmoja sasa, kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri. Sasa hiko tunakipata kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 8. Mithali 17 mstari wa 8, Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Tarudia, kipawa ama kipaji ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa lugha nzuri, kila kinapotumiwa ama kinapotumika kinamfanikisha huyo mtu. Sasa kuna mambo ambayo ukiyafanya unasikia kufanikiwa na unasikia wengine wanazungumza, huyu hapa ametufanikisha. Inawezekana wewe ni coordinator mzuri, ukiwepo hapa kwa vijana unajua kuwa organize, unajua kuwa mobilize, unajua kuwapanga, unajua kuwakutanisha, unajua kuwaweka sawa. Inawezekana ndani yako una kipawa cha uongozi. Kwa hiyo unatakiwa ufocus kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kinawafanikisha vijana, na wewe mwenyewe ukikifanya unaona kinaleta matunda chanya. Ndio maana Biblia inasema kila kigeukapo, kila kinapotumika kinakufanikisha. Vitu gani ukivifanya unakutana na matokeo chanya, matokeo mazuri, matokeo bora kila wakati? Kigusa hiki unaona kimesogea, kigusa hiki kimesogea, kigusa hiki kimesogea. Halafu kila mmoja anasema, jamani, yule mtu kama mnataka mfanye vizuri na mpate mafanikio, kamuiteni yule Akifanye kile kitu. Hapa nitakuomba tena uandike takriban vitu vitatu tu ambavyo ukivigusa mara nyingi unafanikiwa, unafikia malengo, unavuka malengo, unapata faida. Ukigusa vingine ni hasara, ukigusa vingine ni ugomvi, ukigusa vingine ni misuguano. Huko sio kwako. Kuna ambavyo ukivigusa tu kidogo pap, unaona vimetiki. Ukigusa kidogo pap, vimetiki. Hivyo vitu ambavyo unavyovifanya ambavyo vina tabia ya kufanikiwa, inawezekana ni dalili mojawapo ya kureveal kipaji chako. Unatakiwa ufocus na uweke nguvu nyingi hapo, usitawanye nguvu. Tatizo la vijana na hasa wale ambao wako makazini, wanajaribu kufanya kila kitu. Sawa, mwanzoni unaweza ukajaribu, lakini kuna baadhi ya vitu utaona ukifanya unapiga hatua, kuna baadhi ukifanya hupigi hatua, unarudi nyuma, unapata hasara, unatumia tu nguvu na rasilimali, lakini hakuna matokeo. Hivyo achana navyo. Biblia inasema tawi lisilozaa hukatwa. Kwa lazima utafute vitu ambavyo kwako havileti faida na sio productive na havimsaidii hata mtu mwingine. Then focus kwenye vitu ambavyo ukivifanya unaona matokeo chanya, unaona kuvuka malengo, unaona kufikia malengo na unajisikia kuburudika ndani ya moyo wako. Kwenye taasisi zetu hizi, ukiweza kuwapanga wafanyakazi vizuri, wewe kaa hapa, wewe cheza hapa, wewe cheza hapa, ni kama timu ya mpira tu. Hivi Ronaldo ukimchukua ukimweka akawe beki, mnategemea timu ile nyingine kweli atawazuia wasipite? Hiyo timu ya Ronaldo inaweza ikapigwa bao za kutosha tu. Lakini unaonaje Ronaldo, Messi ukawapanga kule mbele kwenda kufunga mabao? Wamekuwa positioned sehemu sahihi kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuleta mafanikio kwenye timu ikiwa watapangwa kama wafungaji na sio kama goalkeeper. So katika hili eneo la tatu, na wewe andika vitu ambavyo vitatu tu, wala sio vingi, ambavyo ukivifanya vina tabia ya kusifiwa, vina tabia ya kufikia malengo, vina tabia ya kuvuka malengo. Dalili ya nne ya kukusaidia kama kijana na kama mtu mwingine yoyote kujua kitu gani ambacho Mungu alikusudia kakipanda ndani ya moyo wako ambacho kitaleta matunda mbele ya safari ni kwa Kiingereza wanaita passion. Kitu unachokipenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wako, unatamani kukifanya kila wakati kwa viwango vya uzuri na ubora wa hali ya juu. Passion. Sasa hapa tunapishana. Mimi ninaweza kupenda kufundisha sana, alafu mwingine akasema hakuna kazi inayoboa duniani kama kufundisha. Mwingine anaweza akapenda kazi ya uinjilisti sana, yeye hataki kukaa kanisani, anataka aende tu huko mitaani ahubiri Yesu anaokoa. Vizuri, Mungu kaweka kitu huko ndani, anapenda uinjilisti, hamna kitu kingine zaidi ya hiko. Lakini mwingine anaweza akapenda tu mambo ya urembo, urembo tu, yani bila urembo maisha hayajaenda, na maisha ni urembo, urembo ndio maisha. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya kukipenda sana sana sana. Hiko kitu hiko sio bahati mbaya. Ukitaka kujua Mungu anataka ufanye nini na ujiposition wapi, ukae wapi, tafuta kwenye moyo wako kitu gani unachokipenda kuliko vitu vingine. Kama unapenda usafi, ni jambo zuri, unapenda usafi, unapenda usafi. Maanake Mungu anakuambia nenda katafute kazi kwenye kampuni zinazoshughulika na usafi. Inawezekana ikawa ni laundry kule kwa dry cleaner, wale wanaosafisha nguo. Inawezekana ukaanzisha kampuni yako inatoa huduma za usafi. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unapenda usafi. Kwa hiyo unabadilisha zile interest zako, Hobi zako kuwa sehemu ya biashara ya kukusaidia kwenye maisha. Mimi napenda kufundisha. Kwa hiyo nikiwepo kanisani nafundisha bure. Lakini kwa kufundisha huku huku wengine wanakuita, unawatoza pesa. Kwa na mikutano kadhaa tu nimeshapanga, mwezi huu nimeitwa huku, mwezi huu nimeitwa huku, mwezi huu nimeitwa huku, mwezi huu nimeitwa huku. Na kila unapokwenda Mungu hakuachi mikono mitupu. Kwa nini? Kile alichokipanda moyoni mwako unachokipenda kuliko vitu vingine ndicho hicho ambacho unatakiwa uanze kukifikiria jinsi gani utakitumia ili kikusaidie kimaisha kwenye mapato na kuendelea kujikimu kimaisha na kuzalisha zaidi. There is a burning desire in your heart to do something. Mimi napenda kuwa daktari tu, sitaki kitu kingine, mimi ni daktari, daktari, daktari. Maanake Mungu anakuambia nenda kafanye kazi ya kutibu watu. Ameweka ile hali ya kupenda, hali ya kutaka. Ukitekeleza unalitimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Mwingine shule. Akiona shule tu anasema mimi jamani sielewi kitu kingine duniani, napenda shule, shule, shule. Kuna mmoja aliuliza naanzishaje shule? Shule huwa zinaanzaga moyoni. Biashara huwa zinaanzaga moyoni. Huduma huwa zinaanzaga moyoni. Kitu chochote chema huwa kinaanzaga moyoni. Kwa nini moyoni? Mungu huwa ana deposit ama anaweka kile kitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ukishakijua unaanza kukitenda polepole, unakitenda polepole, unajifunza, unajifunza, unakitenda, unakitenda, unajifunza, unakitenda mpaka unakiperfect, mpaka unakifikisha mahali ambapo kinakuwa kwenye viwango vya kimataifa. Ile desire peke yake haitoshi. Biblia inasema desire without knowledge ni hatari. Kupenda ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo inatakiwa ujifunze kwa kina kuhusu kile kipenda. Unapenda habari za mavazi, nenda shule ya mavazi. Unapenda habari za umeme, nenda shule ya umeme. Sijui ni VETA, sijui ni wapi, wanafundisha mambo ya umeme. Unapenda mambo ya simu, wewe ukipewa simu unaichokonoa mbele, nyuma, juu, chini, unaweza ukaifumua kama vile wewe ndio kiwanda cha Samsung. No problem. Kuna kitu chema kimo ndani, nenda kakiongeze ujuzi kwa kusoma kwa watu ambao ni professionals. Wale professionals wanakusharpen, wanakunoa, wanakusugua, wanakuweka vizuri. Ukitoka pale umekuwa ni mtu bora zaidi, unaajirika na unaweza ukafanya biashara kwenye kitu ambacho unakipenda. Ukifanya kazi kwenye kitu unachokipenda hauchoki mapema. You don't get bored at all. Ukiona mfanyakazi analalamika, mimi hii kazi, mimi hii kazi, toka asubuhi, mchana na jioni, hujui umemweka mahali ambapo sio penyewe. Lakini ukifit kwenye ile sehemu yako, ghafla utajikuta kwamba unapenda kile kitu, na ghafla utajikuta kwamba ni kama vile hupati masaa ya kutosha kwenye kukifanya kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu una mapenzi ya dhati na ile kazi ambayo Mungu amekusudia uifanye kwenye maisha yako. Sasa kwenye real life, sio kila wakati utapata kazi unayoipenda kutoka moyoni. Kama umepata ajira ama shughuli inayokusaidia, lakini sio ile unayoipenda sana, well and good, endelea nayo, usiiache. Wakati huo huo, anza kidogo kidogo ile kazi ambayo unaipenda ifanye privately. Build up kidogo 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 kidogo. Ikichanua unachanganya hii na hii, unakaa mahali pazuri.